Dhamira ni kuthibitisha kuwa inawezekana. Kufeli kwa mtu mwingine isiwe sababu ya mtu mwingine kutofanikiwa. Ndiyo maana kuna mtu ana kipato kikubwa, kuna mtu ana kipato kidogo, kuna mtu ana ajira, kuna mtu hana ajira, kuna mtu ni mfanyabiashara, kuna mtu ni mkulima. Maisha ndiyo hayo. Baadhi ya watu, aidha kwa kujitambua, aidha kwa kutumwa na watu wengine, huwa wanaamini elimu yao ni bora kuliko elimu ya watu wengine. Wao ndio wanajua kuliko watu wengine. Dunia haiko hivyo. Usidharau taaluma ya yoyote, lakini tunachotaka ni jambo moja tu, ifikie sehemu iwe basi. Kama alivyosema kati ya wale waliosema, mmoja waliosema aliwahi kusema, ifikie ukimwi iwe ni historia, watu wakiwahadisia wajukuu zao kuwa tulipitiwa na changamoto fulani. Si hadi leo tuwe bado tunapambana na VVU. Tunajua baadhi ya mtazamo wa watu, tunajua waliokuwa nyuma yao, lakini lazima mjue kuna watu wamepoteza dira, kuna watu wameshakata tamaa, na wao wana haki ya kuwa huru. Hilo lazima mlizingatie na mlijue, na lazima muende mbele zaidi, mjue ndani ya familia, ndani ya mahusiano, kuna watu hawaelewani kwa sababu ya vipimo tu. Kuna watu wametengana vyumba kwa sababu ya mistari miwili tu. Sio faraja kumlazimisha mtu au sifa kujitambulisha wewe unatumia ARV. Ni wewe, sio mwenzako. Rafiki yangu kampoteza mume wake juzi. Mume wake kakataa kabisa kula dawa aina yoyote ile, baada ya kugundua positive, baada ya mkewe kugundua mumewe positive, alichomwambia mkewe, maisha yangu yamekwisha. Hataki kufanya chochote, hataki kula, hataki nini. Hatimaye amepotea, kamwacha mke na watoto, kwa sababu kuambiwa tu.